Fahamu kwamba Ofisi ya Waziri Mkuu ndiyo mratibu wa maandalizi ya zoezi la sensa kitaifa kwa kushirikiana na Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar. Na kama mnavyojua kwamba kabla ya zoezi la kuhesabu watu wote watakaolala ndani ya mipaka ya nchi yetu kwa tarehe hiyo 23 mwezi Agosti, huwa kunafanyika shughuli kadhaa ambazo pia hujumuisha kuajiri na kutoa mafunzo kwa makarani na wasimamizi watakaohusika siku hiyo, ambao watapita nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuhesabu watu wote. Na kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura namba 351, Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kushirikiana na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu Serikali ya Zanzibar inalo jukumu la kuratibu hatua zote za maandalizi ya kuhakikisha siku ikifika watu wote wanahesabiwa na wanatoa taarifa sahihi kwa makarani wetu. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye ndiye mwenyekiti wa Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa, napenda kutangazia umma wa Tanzania kwamba Watanzania wote wenye sifa na wenye kuhitaji kuomba nafasi hizi, mchakato wa maombi hayo na kuomba utaanza tarehe 5 mwezi Mei, yani mwezi huu, na utaisha tarehe 19 mwezi huu. Kwa hiyo napenda kuweka wazi kwamba ajira hizi zitaombwa kupitia mtandao, yani online, na hazitahusisha malipo ya aina yoyote, kwa maana kwamba mwombaji hapaswi kulipa malipo ya aina yoyote. Aidha, mchakato wa kuchambua maombi na kazi pamoja na maombi pamoja na kazi pamoja na ikiwa ni pamoja na usaili utasimamiwa na kamati maalum zitakazoundwa katika ngazi ya wilaya, na usaili utafanyika katika ngazi za kata kwa nafasi za makarani na wasimamizi wa maudhui, na katika ngazi ya wilaya ambako wale wanaohusika na masuala ya tehama mchujo wao utafanyika katika ngazi ya wilaya, lakini kwa makarani na wasimamizi utafanyika katika ngazi za kata. Ndugu wanahabari, ni waombe wa Tanzania wote wenye sifa ambao wangependa kuomba nafasi za ajira za makarani na wasimamizi wa sensa kufuata utaratibu uliowekwa kwa ukamilifu ili kuomba nafasi hizi. Aidha, kazi za kufanya pamoja na sifa za muombaji zimebainishwa katika tangazo la ajira za muda za makarani na wasimamizi wa sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022, na hakutokuwa na muombaji atakayefanyiwa ombi lolote litakalofanyiwa kazi ambao litakuwa limeombwa nje ya utaratibu huu uliowekwa kwamba lazima muombaji aombe kwa njia ya mtandao. Na mfumo wa kuomba ajira hizi utapitia mitandao unayopatikana kupitia tovuti zilizotajwa ambazo zitaonekana katika tangazo hilo mahususi, lakini hapa nitaje tu kwamba utaomba kupitia tovuti www.pmo.go.tz, lakini www.tamisemi.go.tz na www.nbs.go.tz kwa Tanzania bara na www.ompr.go.tz kwa upande wa Zanzibar au www.cogs.go.tz kwa wale wanaoomba Tanzania Zanzibar. Na kupitia katika tovuti hizi, mwombaji na watendaji wengine watapata tangazo kamili la kazi lenye orodha ya nafasi zilizopo katika sensa pamoja na vigezo vinavyohitajika kwa kila nafasi. Tangazo hili linaweza kupakuliwa na kuchapishwa ili libandikwe sehemu mbalimbali kwenye vyombo na kutangazwa kwenye vyombo vya habari, lakini pia katika mbao za matangazo zilizo katika majengo na ofisi za umma na za binafsi. Ndugu wanahabari, kumekuwepo, nisisitize hapa kwamba kumekuwepo na baadhi ya makundi na watu Ambao wanatumia fursa hizi za ajira hizi kutoa matangazo yao ya kitapeli ambayo kwa kweli yanaharibu utaratibu mzima wa mchakato wa upatikanaji wa watendakazi hawa katika sensa yetu ya mwaka 2022. Na kwa kufanya hivyo sio tu wanavunja sheria, lakini pia wanataka kuharibu zoezi zima la sensa kwa mwaka 2022. Kwa hiyo matapeli hawa ambao wamekuwa wakitangaza matangazo yao, matangazo hayo hayakuwa rasmi, kama yalikwisha tolewa hayakuwa rasmi. Tangazo rasmi ni hili ambalo tunalitoa leo tarehe 5 mwezi Mei na ambalo litaisha tarehe 19 mwezi Mei, na nimesisitiza kwamba hakutakuwa na gharama yoyote kwa mwombaji. Kwa hiyo atakayefanya upendeleo anafanya makosa na sheria hairuhusu. Na kwa hivyo mkakati gani uliowekwa ni kuzingatia sheria za ajira zilizowekwa, na hasa ajira za muda mfupi. Maana hapa tutakuwa na ajira za muda mfupi, lakini zimewekewa utaratibu, zimewekewa mpaka sheria inataja muda gani utolewe kwa tangazo la ajira, lakini mchakato ukishawekwa kama hivi ambao utakaokuwa umewekwa kwamba itafanyikaje, unatakiwa kuzingatiwa. Na nitoe rai kwamba wahusika wote watakaohusika, kwa sababu tumesema michakato itafanyika kwenye ngazi ya kata, lakini kwenye ngazi ya wilaya, waheshimu sheria.
Kwa hivyo pia kama mnavyoona hii hatua hii tumetangaza, na nyingine maandalizi ni haya ya kutafuta makarani sasa. Kwa hiyo tumefika hatua ya kutangaza sasa, tunataka makarani. Baada ya kujua nini? Baada ya kufanya maeneo ya kugawa, ya kuhesabia watu, inaweza kukuambia sasa tunahitaji makarani wangapi kwa nchi nzima na kwa eneo fulani. Na hii sasa tunafanya kituo cha kuhesabia watu vijijini ni kitongoji. Kituo cha kuhesabia watu mijini ni mtaa. Kwetu Zanzibar kule kwa wenzetu Zanzibar ni shehia. Kwa hiyo sasa tunajua kabisa katika wilaya mkoa fulani wanatakiwa makarani kiasi fulani, katika kata wanatakiwa wangapi, katika kitongoji wanatakiwa wangapi, na maeneo wote wanajulikana. Ndio hii hesabu iliyotolewa hapa 205,000. Sasa nayo haya ni maandalizi. Sasa tunapotangaza sasa, na ndio maandalizi, hawa waombe sasa hii kazi. Waombe. Na kuomba kwenyewe ndio hivyo tumemwambia mnatumia online. Kwenye sifa zitakazokuwa zimetangazwa humo. Ziko aina tatu za kazi. Moja makalani ndio watakuwa wengi zaidi, alafu kuna wasimamizi wa maudhui, halafu kuna wasimamizi wa tehama. Kwa sababu watatumia tehama, inabidi wao wataalamu kuwasaidia, kinaweza kukwama, kinaweza kafanyaje, wawepo. Hayo ndio sasa tumepata tayari vishikwambi kama 830